Siambiliki ni ngoma mpya ya Msamiati akiwa na SETFBBY ambayo imetoka weekend iliyopita na ni Amapiano vibe. Mzee wangu, feedback ya hii track ikoje so far? Lakini pia SETFBBY imekuwaje ukaamua kumweka kwenye kolabo? Na ni kweli washikaji zangu mpo tayari kwenye mahusiano, mshazama dimbwini? Umenye what's poppin bro?
Unyama kila sehemu tuko vizuri, nashukuru Mungu na interaction imekuwa kubwa, watu wanapenda ambavyo tumekuwa kwenye nanilii hii mahusiano na Sebi, unajua Mrs. Energy. Alafu kwangu imekuwa noma zaidi kwa sababu sijapata hapa katikati na muda mrefu sijakutana na mwanamke au binti ambaye amekuwa na energy kama ya kwangu. Kwa kukutana na Mrs. Energy kwa kitu ambacho anakifanya, kwa hiyo mimi mwenyewe kwangu milio tu, wow, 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 umenye hawezi kaishia project. Sasa mtoto kama huyu mimi namwachia nani babu? Sio baba huyu, watoto wa mjini wote wamenishindwa, wote hawawezi. Anapata zawadi ya kukutana na mtoto wa kike ambaye anaweza akaendana na energy yangu, na mimi nimwachie wauni? Wauni gani nitawaachia? Alafu kwanza hata wauni ataweza wapi energy ya huyo mtoto wa vitu? Huyo mtoto endeleeni kuniacheni mwenyewe. Hawawezi impact energy jinsi ilivyo. Unajua sehemu ambayo tupo mimi, ambayo nipo mimi kwa kawaida, kwa hali ya kawaida, sio mtu ambaye unaweza ukanivuta kwa namna ambavyo unaonekana, sijui sauti fulani, sijui mtoto fulani, sijui maungo fulani, ujilegeze fulani. Hatuko huko. Nataka watu ambao wanafikiria vizuri, watu ambao wako conscious, watu ambao wanajiamini, watu ambao independent zaidi, mtu ambaye tunaweza tukakaa hata tukazungumza. Kwa hiyo ni tofauti unapokutana na mtu mwingine na mtu kama huyu ambaye mtu anaweza akaenda sawa na wewe kwa kila kitu. Na kwa Mrs. Energy tofauti na watu wengine, kwa sababu ni yeye anawakilisha kila kitu kuhusu yeye, alafu ni Mrs. Energy. Na ukirudi nyuma utagundua kwamba mimi biashara yangu yote siku zote ni energy ambayo ni positive, kwa ni energy kwa energy, kwa Mr. Energy na Mrs. Energy. Kwa hiyo imekuwa rahisi vyuma kugongana kuliko kupishana inavyokuwa kwa watu ambao wanakuwa wako nje na vitu ambavyo tunafanya sisi. Napenda kila kitu ambacho anafanya Mrs. Energy na nampenda yeye, napenda anavyofanya. Kwa kwanza mimi ni shabiki yake, yani ni moja kati ya mashabiki wake wakubwa kabisa. Kwa hiyo nimekuwa namfuatilia kwa ukaribu hata kabla hatujafanya hii, toka ambapo ameanza kufanya muziki yake na kabla akiwa anafanya challenge, kabla hajaanza hata kuimba. Before nimekuwa napenda namwangalia anachokifanya, namna ambavyo watu wamekuwa na interact na yeye na kitu ambacho anakuwa anakileta mezani. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunahitaji mtoto wa kike wa kufanya naye kitu, kwangu haraka haraka ilikuwa ni yeye. Hata washikaji kwa, mbona huyu mwenyewe mbona kama hajaanza kuimba, yani ana makopo ana nini? I'm like no, mara zote huwaga naamini kitu ambacho nakiamini, naamini gati yangu na gati zangu, na naamini kitu ambacho nakifikiria ndani yangu. Hata kwa hata wauni wangu wakati naambia kwamba tutaondoka na huyu huyu, kila mmoja alikuwa aamini kama itawezekana kweli kuondoka na udemu, anaweza kuimba, ataleta kitu gani, kitafanikiwa na huyu. Ila kila mtu Mungu amemwekea kitu chake kwa namna yake, na kitu ambacho tulikuwa tunaweza tukakipata kwa Mrs. Energy, hatuwezi tukakipata kwa mtu mwingine yeyote. Kuna mademu wote ambao wanaimba, lakini hamna demu ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo anafanya yeye, na ni swala la wakati tu. Mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu atakuwepo pale juu kabisa. She's a star na amezaliwa kwa ajili ya kuwa star. Ukimuona tuna anavyo move unajua kwamba huyu mtoto should be a massive superstar. Kwa hiyo ni kuweza kuwa na vision. Tuna kwangu nimekuwa na vision ya namna hiyo kwake.